Nimekuja tena nikiwa na ujumbe unaosema onyo kwa watu wa serikali ambao mtakaomzuru baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Onyo kwenu. Nawapa onyo kwa sababu moja, yaani kama kuna wakati ambapo mtaona ya kwamba dunia itaingiwa na vichaa katika habari ya haki, basi mwondoeni, mwondoeni baba yangu kwa njia ambayo mtaka muitumie hiyo. Onyo, onyo, onyo! Yaani msijaribu kuzani, tahadhari sana kwenu. Katika moja ya jambo ambalo mfute kwenye akili yenu, kwenye ufahamu wenu, mfuteni kabisa kusema ya kwamba mkimwondoa basi mtakuwa mmemaliza. Yaani hilo katika moja ya kitu muondoe kwenye ufahamu wenu, kwenye akili zenu. Ondoeni huo usemi, huo usemi ondoeni. Ikiwa atatokea mwanadamu anataka kuleta haki duniani, huyo ndiye mnayemwataki na kumuona kwamba kama ni mtu hatari, ni mtu ambaye ni adui sana, ni mtu ambaye tuseme ya kwamba ni kama mkorofi sana, ama ni mtu ambaye stahili. Basi nawaambia katika moja ya vitu, futeni kwenye akili yenu, futeni kabisa, futeni kusema kwamba mkimwondoa yeye mtakuwa mmenyamazisha. Basi kama mnataka muone viumbe watakaokuwa wa ajabu ambao popote utakapotokea uonevu, iwe ni kwenye ngazi ya juu, iwe ni kwenye ngazi ya namna yoyote, basi muondoeni, kwa sababu kama ni maelezo tumejieleza vya kutosha, tumejieleza vya kutosha. Maisha yetu kwenye jamii tunashuhudia mema, ndugu zetu wanatushuhudia vizuri, tunashuhudia mambo mema, lakini bado tumezidi kutoa mifano mingi na kutoa shuhuda zetu kadha wakati kwenye mitandao, kwenye jamii, lakini bado ni watu ambao mna roho ngumu mpaka tu mnataka mfanikishe lengo lenu ya kwamba muondoe. Basi kama mmekusudia kwamba mkimwondoa mtaondoa, mtakuwa mmenyamazisha roho alionayo, basi mmejidanganya sana. Katika moja ya vitu, futeni kwenye akili yenu ya kwamba mkimwondoa mmenyamazisha kwamba haki haitaweza kuendelea, hamna mtu wa kuwakemea kimya. Ondoeni jambo hilo kwenye akili zenu, liondoeni watu wenye mamlaka kwenye jambo hilo, liondoeni kabisa, liondoeni kabisa. Yaani ikiwa mmelenga tu ya kwamba mkimwondoa, kwa sababu kama ni maelezo mengi ya ushuhuda tumeshaelezea, uende airport wanamshukuru sana Baba Mbarikiwa. Watu wanaelewa ya kwamba vijana hawa wavuta bangi wametusumbua sisi. Huku tunamshukuru Mungu ambao hatuko naye mazingira ya karibu, ya kwamba katusaidia kiwango ambacho jamii, dunia, wanadamu, ndugu zetu wanashukuru ya kwamba ase ukweli kwa hapa tunaona mabadiliko na tunatamani kwa maisha kama yenyewe. Tumevieleza hivyo vitu vya mtandao, tumevieleza, bado ni watu ambao tuna sifa njema sana mahali popote tunapokuwa tunaishi katika mema, lakini tumejaribu kutoa mifano hiyo na kueleza, bado hamuelewi. Sasa katika moja jambo ambalo niwaambie, niwatahadharishe tu ya kwamba katika moja kitu msijisumbue kwamba mkimwondoa mtakuwa mmezimisha mtu kuwakemea. Hilo ondoeni, ondoeni kwenye, ondoeni, ondoeni hiyo roho mnataka kuiua, hiyo roho mnataka kuiua, basi imeshatuambukia na sisi wengine, imeshatuambukia na sisi wengine. Ondoeni kabisa, ondoeni kabisa kumzimisha ya kwamba mtaani, ondoeni kabisa. Tahadhari kwenu, tahadhari kwenu, tahadhari kwa yeyote utakayehusikaa kusababisha kifo cha mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Tahadhari sana, tahadhari sana, nakupa tahadhari sana, tahadhari sana, mtu wa Mungu, tahadhari sana, mwenye mamlaka, tahadhari sana, tahadhari sana, tahadhari sana, tahadhari sana. Usijaribu kusababisha mauti yake. Nasema ya kwamba tahadhari katika moja ya jambo, muondoe, kwamba mkimwondoa mtakuwa mmekomesha, hamna mtu wa kuwakemea. Ondoeni hilo, ondoeni hilo, ondoeni hilo. Nasoma kitabu, ondoeni hilo, ondoeni hilo, ondoeni hilo. Matendo ya Mitume, nikakusomea hapo. Matendo ya Mitume sura ya 20, sura ya 20, nitaanzia mstari wa 24. No, nitaanzia mstari wa 22. Basi sasa angalia, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
23, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji ulishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ili niliyopewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Kwa hiyo hata kama mtafanikiwa, kwa sababu kama kujieleza, tumejieleza sana lakini hamjaelewa tu. Tumejieleza sana lakini bado mna vichwa vigumu sana. Tumejieleza sana. Sasa ikiwa kama mtakuwa na akili yenu kwenye ufahamu ya kwamba mkimwondoa mtakuwa yaani mmondoa katikati kuwakemea. Ili andiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume hii sura 20 mstari wa 24, siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Sioni kama kwamba kutakuwa na raha yote ambayo mimi nitabakia duniani ikiwa nitakuwa nasema kwamba mimi nimeokoka, lakini kuna ujinga unaendelea nisiweze kusema. Sioni maisha yangu sihesabu kuwa kitu cha thamani. Wokovu ni kuhesabu maisha yako kuwa sio kitu cha thamani, yaani kuhesabu maisha yako kuwa kitu ni kifo. Uhubiri ni kifo, injili ni kifo, wokovu ni kifo. Kwa hiyo sioni ya kwamba kama baba Mbarikiwa mtamuondoa niweze kunyamaza nikaona kwamba kama nimekuwa. Sioni. Sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kama kumaliza mwendo, kama kumaliza mwendo na lile Kristo alokusudia kwamba popote utakapotokea uovu, basi naweza kusema sioni kama ni kitu cha thamani ikiwa nitaendelea kuishi duniani, mmemwondoa baba yangu, basi uovu naendelea na uangalia. Sioni kama nitakuwa na uhalali wa kuishi duniani, sioni. Ndio maana nikasema katika vitu vya moja msijisumbue ya kwamba mkimuondoa mtakuwa mmewasha moto, mtakuwa yani kama mnataka haki itangazwe, kokote itangazwe, kwa kile itangazwe, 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 yani tuseme mpaka na mahali ambapo huenda tulikuwa hatuna uwezo wa kusema, basi muondoeni. Kwa sababu kipande kikubwa, muda mwingi ambao tumekaa naye, katufundisha vitu vingi, katulisha madini na vyuma na mawe ambayo tufanya tuweze popote pale pana uovu tuweze kupamulika na kupasema. Katuambukizia roho ya ajabu sana, katuambukizia roho ya ajabu, roho ya ajabu, roho ya majesusi, roho ya mesteringi tu, roho ya makomando, katuambukizia hiyo roho. Msijisumbue kusema kwamba mkimuondoa mtakuwa, msijisumbue katika hilo jambo. Sihesabu maisha yangu kitu cha thamani. Yaani ikiwa nitaendelea kuishi duniani ile uonevu unaendelea kufanyika, sione kana kwamba nitakuwa nimetenda haki Biblia, kwa sababu neno la Mungu hili toka dunia inaanza ama misingi ya ulimwengu na kuwepo, ama toka Ukristo unaingia, hakuna mtu aliyewahi kusimama na Mungu kabisa na wokovu ambaye hatari za kila namna hazikumkuta. Hayupo, hayupo. Kwa sababu Biblia kipande kikubwa imebeba utu, kiujumla imebeba utu, haki na utakatifu na usafi. Sasa kama nitakuwa nisifuate haya, maana yake mbinguni siko na kwa, kwa sababu vigezo kwenda mbinguni kufuata Biblia. Yaani vigezo vya kwenda mbinguni ni kufuata Biblia. Imesema nini? Palipo na hatari, palipo na uovu, palipo na uonezi, pasemwe. Sasa kama kumwondoa, mtakuwa mkijua kwenye akili zenu ya kwamba basi tumenyamazisha. Ondoeni wenye mamlaka, ondoeni, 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 ondoeni. Na hizi kauli zenu za ajabu ajabu ya kusema kwamba wewe ndio umetushikilia kuabudu. Mtu fulani anasema kwamba umetushikilia kuabudu, umetushikilia kuabudu, yani kwamba wewe ukitaka tuabudu, ukitaka tuache kuabudu. Pumbavu zako wewe. Utukataza kuabudu, wewe ni nani unatupangia kuabudu? Yaani wewe umeshikilia kuabudu kwetu sisi. Mimi hapa niliyekuwa mtu ambaye nilikuwa naugulia mara kwa mara, nilikuwa nachajwa chana kwa sababu ya kwa sababu ya magonjwa yalikuwa yananisumbua, nilikuwa naumwa jino ambaye mpaka naupokea wokovu. Sijawahi zini na mtu ama na binti toka nikiwa kijana mpaka nimekuwa hivi. Lakini wakati nilikuwa mpagani, dalili za kuanza hizo zilikuwepo. Baada ya wokovu mpaka sasa hivi hapa nilipo, sasa kufanya tendo hilo, sijawahi kupigana na mtu wala kutukana na mtu yani kutukana na mtu ama kukamatwa katika vitendo vihovu. Hivyo vyote hivyo sio kwamba nimezaliwa hivyo, kilichosababisha niwe hivyo ni wokovu na ibada nilizofanya. Uje utokee kiumbe mwanadamu ambaye una macho kama ya kwangu, una mwili kama wa kwangu, ulizaliwa na mwanadamu kama mimi, Unasema kwamba unanipangia kuabudu. Hiyo kauli iishie huko huko, iishie huko ya kwamba unanipangia kuabudu. Hauwezi kunipangia kuabudu wewe, huwezi kunipangia kuabudu. Yaani Mungu alinisaidia, alinitoa kwenye masumbufu yalivyokuwa nahangaishana na jamii na ndugu na watu. Leo hii siko kule, nimeingia kwenye matendo ya haki, naishi kwa haki, naishi kwa gharama zangu, najilisha. Nilikuwa siwezi kufanya kazi, nilikuwa siwezi kuwa na kutumia matumizi vizuri ya pesa. Leo napata kazi, nafanya kazi, natumia pesa kwa akili zangu vizuri na kutokumlemea mtu mwingine, kutokumsumbua. Kanitoa kule, Mungu kaniponya magonjwa. Uje utoke kama unasema kwamba kuabudu unanipangia wewe ni nani? Pumbavu zako ni nani wewe? Kauli hizo ziishie huko. Niseme msijisumbue kumwondoa Mbarikiwa baba yangu kwamba mmenyamazisha moto. Msijisumbue. Tumeeleza vitu vingi, imetosha. It is enough, enough, it is enough, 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 it is enough. Tumejieleza sana, imetosha. Tutaendelea kusema, lakini habari ya kuwanyenyekea sio mtu wa Mungu, habari ya kuwanyenyekea sio na kuwashumalia, tuwaheshimu, sio tufanyeje, mambo tunafanya ni haki, viko vitu vinaendelea viovu, mnaviangalia. Imetosha, imetosha, imetosha. Tutazidi kueleza, atakatuelewa atuelewe, lolote litakalomkuta kuanzia hapa, kutokea hapa, basi injili naenda kuhubiri injili, iwe ni mtaani, mtandaoni, nitalipuka kwa namna ajabu. Maneno yote ambayo Mungu kanisaidia, vile kanibadilisha, nitasema mpaka naondoka duniani. Utakapotokea uonevu wena yoyote, hapo sitapafumbia macho wala kupaogopa, nitapanyosha kama palivyo. Nia yangu nitimize Mungu aliniokoa kwa kusudi gani? Mtoto wa simba ni simba. Mimi nimekubali kusimama upande wa baba yangu Mbarikiwa, hata kwa lolote akalomkuta niweze kuondoka naye. Mungu awabariki, Mungu awape ufahamu wa kujua hayo tunayoongea. Neema ya Bwana Mungu na Yesu Kristo kwa wote ambao mtajaliwa kujua, basi iwe pamoja nanyi. Amen.